Nyuka.
Kabisa, unaona. Na hata hii mchezaji mwenyewe pia unaweza ukajituma extra, unaona. So ni muhimu sana wachezaji wa mafans wakikuja kwa stadi.
Kitu gani ambacho kinafanya mashabiki tana namba inakuwa kubwa? Kwa sababu watu wanapenda sana kuja kuona Ismael Dunga, watu wanataka kuona leo timu yetu fulani itafanya mambo gani. Kitu gani kinamvutia mshabiki mpaka yani inakuwa anaacha shughuli zake anakuja? Kimaoni yako nafikiri kama mchezaji.
Na kitu ambacho mimi naweza ona kimaoni yangu ni I think ni quality. Ni quality sana sana ukiangalia wachezaji wa kitambo na wa saizi, quality I think kwangu mimi naona ziko different. Una miaka kama nyuma kama 10 za nyuma tuseme, quality ziko different.
Kweli?
So saizi wachezaji I think wachezaji wa saizi wafaa pia wajitume kulingana na quality, si kama venye ilivyokuwa kitambo kimimi, unaona. So wachezaji wafaa
Maanake pia mashabiki wanapenda wachezaji wanajituma,
unaona, so wachezaji pia sisi lazima pia sisi tujitume kwa kiwanja, na si kwa kiwanja peke yake, hata huko nje pia lazima ukae kama mchezaji, lazima pia ubehave kama mchezaji, unaona.
Ndio.
Ndio unafanya hata ule fans akikuona atataka umsainie autograph, unaona. So vitu kama hizo zina motivate pia kila mtu, kwa wachezaji na pia kwa mafans.
na unasema bado mfuko bado hujakuwa sawa.
So I think tulikuwa tumefikia hapo kwa Lufthansa. So hiyo timu ni time nikitoka Zambia nikaenda Lufthansa. Lufthansa mambo ilikuwa sawa tena kiupande wangu kama mchezaji, lakini mambo haikuwa nzuri sana upande kwa club.
Kwa klabu
Ngoja hapo sasa umeclear mambo na passport na nini, uko sawa na visa na nini?
sasa ko sawa,
Sasa niko sawa, naweza rudi tena.
Sasa professional player hana matatizo.
Nimerudi sasa. Na matatizo sasa nimerudi.
Okay.
msafi kama pamba.
Msafi kabisa, nikarudi sasa. Sasa tayari niko na knowledge, unajua. Kile kitu nilinapenia miaka 2
Mbili.
Mwanzo ulisoma
zilizopita sasa nishajisoma sasa.
Hutaki kurudia.
Ndio kitu tunasema wachezaji ambao wadogo wadogo lazima pia wakuwe makini. Sasa mimi nilienda mara ya pili kama tayari niko na kisomo. Najua nini ambayo yafaa nifanye. Unaona? So nilipofika pale kitu kwanza hata before nitoke Kenya, timu lazima ni work visa, work permit, I mean. So hiyo ni kitu ambayo nilipata na ndio nikasafiri nikaenda Albania. So kwenda Albania tulikuwa tuko na mastriker watatu kwa timu.
Wa nchi gani?
Kuna Mwalbania na kuna mimi na kuna kijana fulani pia Mwalbania wa youth. So mastriker na watatu. Unasema sasa hii situation sasa hapo. Ule striker kwa kianza alikuwa ni Mwalbania.
Kwa sababu ya quality ama kwa sababu ni homeboy?
Mabao alikuwa yapiga ndugu yangu.
I see.
Si ati hata kuna wivu hapo, hapana.
Merit.
Alikuwa yapiga mabao. Sasa mimi ilibidi mimi nitulie. Ningoje time yangu.
Ukachoma mahindi.
Choma mahindi hapo miezi 6.